Okay, hakika wiki hii imekuwa ni wiki ya kustajabisha sana, kwani kumetokea matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiweza kushangaza watu, mengine yameweza kuelimisha watu na mengine yameweza kuacha watu bumbuazi. Achana na ile ambayo imetokea kuhusiana na mtu mzima Mondi Platnumz, ameonekana kwamba akiwa anatumia madawa ya kulevya, na pia imeonekana kwamba mamake akimtetea kiplani hivi namna fulani, imeonekana kwamba mara amekamatwa amepelekwa kule, lakini yoyote tupa kule, imeibuka moja ambayo hakika kwamba nafikiri umeweza kuiona kwenye introduction na umeshindwa kuelewa kwamba nini haswa kimeendelea na nini haswa kimetokeaje tokeaje. Zaidi na zaidi, napenda kukukumbusha kwamba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja kwanza kupata update kali za motomoto kama hizi. So napenda kwanza niweze kukujuza kwamba unavyoona hapo ni wodi ya wazazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, na kama unavyoona hapo kuna watu wengi wanaweza kumkemea, kama wanafanya maombi, wengine kama wanamfukuza mtu fulani hivi ambaye anaonekana kwamba amekaa kwenye kitanda. So nafikiri kwamba unaona kwamba mtu mwenyewe anaonekana kwamba ana kituko kituko sana, lakini ningependa nikupe kitu fulani hivi ambacho kwamba kinaweza kikakusaidia na ukaweza kuelewa kwamba ni nini haswa kimetokea hapo. So mimi napenda nikusikilizishe voice note ya nesi ambaye alikuwa zamu kwenye siku hiyo ambayo ilikuwa ni zamu ya kuangalia wagonjwa, na yeye ndo ameweza kutufikishia habari hiyo na kuweza kuhakikisha kwamba ni kitu gani kinaweza kuhappen tuweze kuelewa na Watanzania wote. So mimi ningependa niweze kukusikilizisha then uweze kunipa comment yako wewe kama wewe unachukuliaje jambo hilo.
Hospitali ya Muhimbili, yani huyo mchawi alikuwa anaruka anakwenda, akirudi anarudi kama ndege odini. Sasa akachelewa kurudi. Baada ya kuchelewa kurudi, kaja kama ndege kufika kitandani kageuka mtu. Ndo wagonjwa wote wakachachamaa, aondoke aondoke. Mchana anakuwa mgonjwa hoi, usiku anaondoka hata hawajui kaondokaje. Akirudi anarudi kama ndege, asubuhi wanamuona yupo. Sasa alichelewa kurudi, wameona ndege tu inakuja kitandani, hamna mtu kufika, yule ndege kageuka mtu. Hospitali ya Muhimbili.
Macho ambiwi tazama na mwenye masikio ambiwi sikiliza mara ya pili, na mjanja haizi kuambiwa subscribe, atakuwa amesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili aweze kupata update kali zinazokula TBS ya maana kuna social networks. Mimi sina la ziada, wananiita Prince Mosha aka Rogers Mosha. Unaweza kunifollow kupitia Instagram, natumia jina moja tu Prince Mosha _255 kwa ajili ya update kali na mbalimbali ambazo zinajiri kuna social networks. Pia hakikisha kwamba unadondosha comment yako hapo chini na kutueleza hilo swala umechukuliaje, na pia kwa update kali pia hakikisha kwamba hausahau kudrop comment na kuweza kujadili mambo kadha wa kadha ambayo anaweza kutrend na ambayo anaweza kula TBS ya maana kunako social networks. What more can I say? Bye bye.